Raha Sabato kwa watu wa nani? Ina maana kama una raha bado hujahitimisha Sabato, sio? Haya, twende ni kitabu kile cha Marko, tunaangalia matukio ya mwisho. Marko 13. Tuanzie 8.
Marko 13 kuanzia mstari wa 8 inasema,
Naam. Safi.
kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
falme kupigana na ufalme. Hata nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Kutakuwa na matetemeko ya nchi
Hiyo hata nyinyi wenyewe ni mashahidi.
mahali mahali,
Mahali mahali, twende.
kutakuwako na njaa.
Kutakuwako na njaa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Haya mambo yalitabiriwa na yanatimia kwa sasa hivi.
Hayo ndiyo mwanzo wa utungu.
Eti ni mwanzo wa kwa lugha rahisi sasa hivi ndio tunapanda gari.
Utungu.
Haijajaa, ungali bado. Tuendelee.
Mstari wa 9.
Naam.
Nanyi jihadharini nafsi zenu,
Jihadharini nafsi zenu.
maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa,
Safi. Na katika masinagogi twende. Mtapigwa. Wangapi wako tayari kupigwa kwa sababu ya Yesu? Lakini nataka kuona kwa mikono. Wangapi? Wengi hawako tayari. Twende.
nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu,
Yaani mbele ya president, yani na magavana na wengine. Twende.
kuwa ushuhuda kwao.
Safi, twende.
Na sharti Injili ihubiriwe
Hapo ndo nafika nafurahia sana. Sharti injili ihubiriwe.
kwanza katika mataifa yote.
Malaika wa kwanza anasema namna gani? Malaika wa kwanza Ufunuo. Ufunuo 14.
14:6 inasema,
Naam.
kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele ya milele.
Twende. Injili ni ya na pale tumeona sharti injili fanya nini? Ihubiriwe. Turudi Marko.
Pale mstari wa 10.
Safi, twende.
Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote,
Ina maana injili ikihubiriwa katika mataifa yote nini kinatendeka? Tuendelee.
na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema,
Watakapowachukua ninyi, twende. Twende, muwe tayari kusalitiwa. Nadhani hicho kitu kimesoma asubuhi katika lesson, kama sijakosea, si ni kweli? Lesson tulikisoma. Twende.
lakini lolote mtakalopewa saa ile
Twende.
lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho ya Mungu, bali ni Roho Mtakatifu.
Kumbe. Haya, teremka chini. Kuna point natafuta hapo. Twende.
Na ndugu atamsaliti ndugu yake
Na ndugu, ndugu atamsaliti ndugu yake ili twende.
ili auawe, na baba atamsaliti mtoto,
Baba atamsaliti nani? Kwa sababu gani tunasalitiwa?
mtoto,
Kwa sababu ya kujua kweli na kufuata kweli. Unajua kweli ina gharama zake, na ukihitaji kufuata kweli, wewe jua kuna gharama ambayo unagharamikia. Lakini ila namshukuru Yesu kwa sababu ukigharamikia mwenyewe sio unagharamikia, yeye ndiye anagharamikia. Aha, twende.
Na watoto watawashambulia wazazi wao
Hata nyinyi ni mashahidi, watoto wa siku hizi kiukweli, japo si wote, lakini wengi wa watoto ukaidi umejaa vichwani mwao. Ehe, twende.
na kuwafisha.
Twende.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu
Kwa hivyo tunachukiwa kwa ajili ya jina la nani?
la Mungu.
Yaani kwa lugha rahisi, msichoke kuitwa offshoot. Hiyo isiwakane. Ni wengi tu wametuita offshoot. Hata mimi nina wengi sana tena zaidi. Wananiita offshoot, lakini mimi nawaambia mimi sijali. Let me be offshoot, sababu offshoot wa kwanza ni Yesu. So tunauliza ni offshoot kivipi? Maana yake alijitenga na sinagogi la nani? Alianza matengenezo hapo hapo, ambapo sasa hivi tuna kanisa ambalo tunaita nominal. Kwa sasa limebaki na jengo na limebaki na jina Seventh Day. Ndio tunaongelea. Haya, tuendelee.
Lakini mwenye kusaburi hata mwisho
Mwenye kusaburi hata mwisho.
ndiye atakayeokoka.
Hilo nalilinganisha na Ufunuo 14 mstari wa 12, usisome. Haya, tuende kitabu cha pili ni Mathayo 24:21.
24:21 Mathayo inasema,
Twende. Safi.
kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa
Kwa kuwa wakati huo kutoka dhiki kubwa.
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Tusimame hapo. Kwa lugha rahisi, mahali penye tunaenda si pazuri. Jitayarishe. Ni dhiki gani hiyo? Wacha tusome katika roho ya unabii. Ile Great Controversy. Tunataka tujue ni dhiki gani haswa, watu wawe tayari. Okay, safi. Tuambie page. Great Controversy.
Page 488, Biblia ya Kiswahili.
Naam. Twende.
Wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote,
Safi, twende. Huyo ni shetani, kaleta corona na anaendelea kuleta mengine. Twende.
ataleta magonjwa na majanga
Magonjwa na majanga kama yenye mnaendelea kuona yanaendelea duniani. Hiyo ni kazi ya shetani.
mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa.
Miji maarufu inaangamizwa kwa kuoshwa nini?
Ukiwa.
Kwa lugha rahisi uchumi tu utashuka tu chini. Twende.
Hata sasa yuko kazini.
Hata sasa hivi yuko wapi?
Kazini.
Twende.
Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga.
Shetani anatumia nguvu zake katika nini? Ajali.
Ajali na majanga
La pili ni nini? La pili ni majanga. Ina maana hii majanga yote tunaona mwandalizi ni shetani. Tuendelee.
yanayotokea baharini
Yanayotokea baharini, meli kuzama.
na katika nchi kavu, katika milipuko,
Hizo milipuko zote zenye mnaona volcano nini na nini zote, hiyo ni kazi ya shetani. Twende.
katika tufani na
Katika tufani na nini?
dhoruba, katika vimbunga,
Tuendelee. Katika vimbunga,
mafuriko,
mafuriko South Africa mliona wenyewe.
tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya
Tufani. Katika kuumbuka, twende. Matetemeko ya nini?
nchi,
Juzi tetemeko limepiga wapi? Juzi tetemeko limepiga Syria, sio? Lilipiga mara ngapi? Mara mbili ama mara tatu? Lilipiga la kwanza likapiga likaua almost 50,000. 50,000 plus. Maana kuna wenye hawajaokolewa pale chini, tuseme ukweli. Kuna 50,000 plus. Hao ndio watu walikufa katika hilo tetemeko. Na inaarifiwa kuwa before hilo tetemeko, hiyo jioni, hiyo kabla tetemeko, eti kuna ndege walikuwa wanakimbia sana. Hiyo ndege walilia kulia kweli kweli. Yaani hiyo inanikumbusha Yerusalemu, yule jamaa mwenye alipita kama mwenda wazimu aliwaambia, jamani Yerusalemu itafanya nini? Yerusalemu walimuona kama ni nini? Walimuona kama jamani mwenda wazimu. Walimshika wakamchapa akamwambia bwana wewe ondoka. Same same chenye kilifanyika Syria. Tuendelee.
Hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani.
Kugarikisha. Sasa hivi tunaishi katika kipindi cha njaa. Nataka kuambia tungali bado. Kwa wenye mnaangalia news mnaona mahindi sasa hivi zimekuwa kama vitunguu. Yaani ukiweka kitunguu hapa, kitunguu cha majani na kitunguu mahindi hapa hakuna tofauti. Ni kitu kimoja. Yaani ina maana mahali penye tunaenda inahitaji subira. Hahitaji watu hivi hivi. Kwanza nimewahi hivi. Kama kuna watu wanahurumia hii dunia, namba moja. Kama kuna watu wanahurumia ni watu hapa. Watu hapa. Kama hujui kujitunza hapa. Hapa hivi, mimi nakwambia pole. Maana hilo ndio lilikuwa jaribio la kwanza la Danieli. Na ndio lilikuwa jaribio la kwanza wapi? Edeni. Na hilo hilo jaribio ndio linakuja kushikwa sasa hivi. Si ati ni shetani si mjanja. Anatumia mbinu zote ili atuwai. Tuendelee.
Njaa na dhiki hufuatia.
Njaa na dhiki kufuatia.
Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa,
Itamekisha nini?
uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa.
Yaani kwa lugha rahisi tu hivi, vyakula vinaharibiwa. Yaani hiyo ni lugha rahisi tu naambia. Vyakula vinaharibiwa. Ndio kuna clip kwa simu yangu ambamo wanasayansi. Kwanza na nirudie niseme hivi, watu wa greenhouse msiwaamini hata kidogo. Greens yote inatoka greenhouse. Tafadhali mimi nawasihi. Ndio tunajua greens ni nzuri, lakini greens inatoka greenhouse.
Hili ni mara pili naliongea hapa mbele. Hicho chakula ni hatari sana. Kwa mwenye umepika mboga imetoka greenhouse, huwa inatoka mboga. Jiulize kuku inatoka wapi? Hizo vyakula pia vinadungwa madawa. Niko na video, nina ushahidi. Sio kitu ambacho na ushahidi, nina ushahidi. Pili, huwa vinalelewa na mbolea, sijui wanaita, sijui ni urea, sijui ni mbolea gani hiyo. Vinavikuza, vinakuwa kwa haraka. Same same na kuku wa grade. Kuku wa wiki mbili ukimwangalia tu hivi anakaa miezi 6. Najua miezi 6 atatoshana aje. Ndio hao mnaoshoziwa hapa kwenye madaladala mnanunua mbao mbao. Ukifika kwa nyumba unaanza kusema tumbo. Eti shetani ashindwe. Wewe ndio shetani, maana hujui vile unakula. Huo ndio kweli. Tuendelee.
Na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya
Maelfu kuangamia kwa magonjwa ya tusimamie hapo.
kuambukiza.
Tuende kitabu ni cha Mwanzo 9:4 na 5. Acha tupige hapo kidogo. Kwa walaji.
Mwanzo 9:4 na 5 inasema, bali nyama pamoja na
Safi. Naam. Eti nyama pamoja na nini?
uhai, yaani damu
Uhai ni nini? Twende. Yaani damu.
yake,
Yaani ina maana ukipika nyama lazima make sure umetoa nini?
utoe damu.
Utoe damu. Hata damu yenyewe ukitoa nyama yenyewe vile unaipika si vile inastahili. Kwa muda wako kasome Ezekiel 24. Alafu mbaya zaidi pale chini ni patamu sana, inasema inaleta usherati. Hapo ndio patamu sana. Inasema inaleta nini? Inaleta usherati. Tuendelee. Tuende kitabu ni cha Mathayo 11:22. 11:24, samahani.
Mathayo 11:20
24. Sodoma na Gomora walikula hivyo hivyo.
inasema,
Safi.
walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya
Walakini safi. Eti itakuwa rahisi nchi ya
Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe.
Wajua Sodoma na Gomora walifanya nini? 1:7 Yuda. Yuda 1:7. Tuone watastahimili kivipi leo dhambi yenye walifanya kuliko yenye tunaishi sasa hivi. Maana kama kwa kweli kipindi cha tunaishi ni kipindi cha Sodoma na Gomora. Yaani tuko kipindi cha mwisho kabisa. Na watu wanasema things will back to normal. No day. Hiyo tusidanganyane. Hakuna siku vitu vitarudi normal. Tusonge tuende tukienda. Mtaonekana zinarudi normal, lakini chenye kiko nyuma ni mtego zaidi. Yuda 1:7.
Nasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando,
Naam. Safi. Ina maana ni Sodoma na Gomora. Kwa lugha rahisi, Sodoma na Gomora na majirani za, yaani Kenya, Uganda na Tanzania. Twende.
waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa.
Tulia kidogo. Walifuata nini? Namba 1.
Uasherati
Namba 2.
kwa jinsi moja
Kwa jinsia moja. Naam, tuendelee.
na hawa,
Twende.
wakaenda kufuata mambo ya mwili
Wakaenda. Ina maana ukifuata mambo ya mwili, wewe na Sodoma ni kitu hamna tofauti. Twende.
yasiyo ya asili,
Kwanza alifuata mambo yasiyo ya asili, na tutaona ni mambo magani. Twende.
imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele
Imewekwa kwa dalili, wameadhibiwa katika moto wa nini?
wa milele.
Aya, Warumi 1 kuanzia 22. Tuone Sodoma na Gomora.
Warumi
Ya 1 kuanzia 22.
nasema,
Naam. Wakijinena
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
safi. Twende.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Naam. Twende. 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 Twende.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Kwa ajili ya hayo weka pause kidogo. Kuko hivi kipindi chenye tunaishi, wewe mwenyewe uchague. Maanake njia ni mbili kwa mujibu wa Mathayo 7:13. Njia ni ngapi? Njia ni mbili. Ukiamua kufuata Sodoma wewe fuata.
Ukiamua kumfuata Yesu wewe fanya nini? Wewe fuata. Tuendelee.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo
Kwa ajili ya hayo, kumbe ni tamaa za nini?
yao,
Na kuchunguza hao jamaa walikula visivyo. Nakumbuka moyo ukijaa tamaa, chenye unakula sicho. Huo ni ukweli. Nakumbuka chenye unakula kinajenga nini? Mind. Wale wako mwenye unakula chenye kinajenga kuanzia hapa kwenda chini. Pole sana. Tuendelee.
Waufuate uchafu
Wa kwanza ni uchafu. Twende.
hata wakavunjiana heshima miili yao.
Kwanza ni uchafu. Pili, wakavunjana heshima. Twende.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo. Ehe.
wakakisujudia kiumbe
Wakakisujudia kiumbe.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Twende.
Amina.
Safi, twende 26 hiyo, twende.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu,
Hivyo kwanza tamaa hizo tena ni za aibu. Tuendelee.
hata wanawake wakabadili matumizi ya
Piga pause. Ndio wanawake wakabadili matumizi ya nini?
asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ehe. Nadhani nililielezea na mnalijua hilo. Maybe nielezee kwa mgeni. Leo hii wake zetu, sijasema wote, wake zetu, mnajua asilia iko wapi? Anakwambia baadaye tutumia asilia, usipige A, piga B. Nadhani umenielewa. Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wanaume nao vivyo hivyo, wanaume waliacha matumizi ya mke. Twende.
ya asili, wakawakiana tamaa wanaume,
Ya asili. Twende. Wakekena tamaa wanaume kwa
wakiwakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Twende.
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Yaani kwa lugha rahisi, utavuna ulichofanya nini?
Ulicho
Ulichopanda. Ukipanda uovu utavuna nini? Utavuna uovu. Ukipanda mema utafanya nini? Utavuna mema. Hiyo dhambi ya Sodoma na Gomora, yaani ilituma Bwana Yesu atoke juu mbinguni aseme nitahakikisha hiki chenye kinaendelea ni kweli au si kweli. Mwanzo 18 mstari wa 20. Yaani Yesu mwenyewe alishuka akasema hii hapana. Lazima nishuke nione. Nitajua chenye nitafanya mimi. Kama hiyo dhambi ni kweli nitajua chenye nitafanya mimi. Twende.
Mwanzo 10 nasema
18:20. Naam. Mwanzo 18:20.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi,
Safi. Naam. Kilio cha Sodoma na Gomora kimefanya nini?
kimezidi, na dhambi zao zimeonekana sana,
Twende. Na dhambi zao zimefanya nini?
zimeonekana sana.
Hebu simama kidogo. Labda niwaguzie kidogo tu. Katika nchi za Europe almost 98.9% zimepitisha ushoga. Ndicho kitu ambacho tunafosiwa Afrika tufanye nini? Tukifanye. Na labda tu ni kufungua akili. Kimeingia Afrika, lakini japo hakijatangazwa, kiko wapi? Chini ya nini? Kiko chini ya meza. Yaani hiyo ni akili tu nimekufungua. Hiyo ni akili tu nimekuweka tu akili. Na ninarudia. Katika nchi za Europe almost 98.9 zimepitisha nini? Ushoga. Afrika kiko chini ya nini? Kiko chini ya meza. Ndio kinaandaliwa polepole vile kitapitishwa. Juzi wamekuja Kenya, mko wa Biden, unajua mlizawadiwa pesa ngapi? 16? Mkaambiwa ni za njaa. Kesho yake koti ilifanya nini? Ilipitisha ushoga. Alafu kenye ilifuatia mke wa Biden akafanya nini? Akaondoka akaenda. Rais akasimama akasema, jamani, si hapa Kenya. Si wapi? Sikiliza niwaambie ndugu zangu.
Msipigwe changa la macho. Huo ndio kweli. Msipigwe changa la macho. Kipo na siku yenye kitakolea ndio mtajua. 2015 Kenya imeshuhudia maandamano ya ushoga. 2015 na nani alikuwa kiongozi? Uhuru. Si ni kweli? Wafuatiliaji wa kweli wazuri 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 kabisa wa historia ya shoga. Mimi ni mmoja wao nawafuatilia. Tunaambia mbona nawafuatilia, nataka kujua nyakati zenye tunaishi. Maana ndizo hizo zimetabiriwa. Hiki kitu kinaitwa ushoga kinaweza kuingia wakati wa Kibaki. Yaani kiliingia tu pole pole. Hakikuwa na mihemko. Kiliingia tu pole pole. Wakati wa Uhuru ndio wakaanza kufanya nini? Kujitambulisha kidogo. Sasa wakati wa Ruto si wametokea? Sio mnaona kwa mitandao? Si hata nyinyi ni mashahidi. Sio mnawaona? Sisi tunaongea kitu chenye sijui, tunaongea kitu chenye, yaani tunaongea kitu chenye niko na ushahidi tena wa kutosha. Hata videos zingine niko nazo. Juzi mbaba mzima Tanzania ameshika kijana wake wa miaka 7 na ana mke akumbuka. Ameshika kijana wake wa miaka 7 akamlawiti. Wewe niambie tunaenda wapi? Hebu piga Isaya 24:19. 24:19. Yaani ni ajabu, yani mzee mzima una mke, kitoto cha miaka 7 unaenda kumfanyia kitendo kama hicho.
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Mpe mic.
Dunia kuvunjika inavunjika sana
Yaani si tafadhali, dunia kuvunjika inavunjika namna gani?
sana.
Inavunjika sana. Twende.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Dunia kupasuka imepasuka sana. Twende.
Dunia kutikisika imetikisika sana
Dunia kutikisika imetikisika namna gani?
sana.
Twende.
Dunia inalewalewa kama mlevi, kama mlevi.
Eti dunia inalelewa kama nini? Ushaona mlevi akiwa amesimama na mguu mmoja hivi kweli?
Ah,
Ah, ni swali nauliza, ushawaiona?
haiwezekani.
Kwa hivyo sasa hivi dunia inafanya nini? Inalewalewa. Pole sana kwa mwenye anacheza na dhambi. Haya, twende. Tuendelee.
Nayo inawayawaya kama machela,
Yaani inawayawaya kama machela. Wangapi wanajua kile kitanda cha zamani chenye ulikuwa ukilala tu hivi ukiingia tu hivi kinakurusha juu? Wangapi wanakijua? Chenye kilikuwa kinafungwa na nini? Chenye ukiingia tu hivi, ukilala tu hivi kinafanya nini? Kinakurusha juu. Yaani baada kitambo upate balance unakuwa umecheza cheza kwanza. Hivyo ndio dunia inacheza cheza sasa hivi. Twende.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Mzigo wa dhambi zake utafanya nini?
utailemea, nayo itaanguka,
Twende. Nayo itaanguka.
wala haitainuka tena.
Hapo hapo Isaya 24:4 mpaka 5.
Inasema
Safi.
dunia inaomboleza, inazimia,
Dunia inaomboleza inazimia.
ulimwengu unadhoofika, unazimia,
Ulimwengu unadhoofika unazimia.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Safi, twende. Hata mapresident kumbe wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Si ng'ombe, si mbuzi, si kondoo. Ambao wametiwa unajisi ni watu wa gani?
watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Safi, twende. Wameziasi sheria, wameibadili amri. Safi.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Ndio. Hatari sana. Mjipange, mjipange. Tunakokwenda si kuzuri. Mimi ni mfuatiliaji sana wa news. News za nje. Na labda tu niwafungue kichwa. Kabla Kenya hamjatangaza, kuna news inakuwa very sharp. Inakuwa imetangaza ndio Kenya mfanye nini? Ndio Kenya mtangaze. Hiyo siwaambii. Nenda mfanye investigation zenu. Soma hapa wewe unabii. Great Controversy.
Pambano Kuu, onyo la mwisho, chapter 38.
Naam. Twende. Kabla hujasoma acha niwaambie. Hivi vitu vyote vinalenga kitu kimoja. Havilengi vitu viwili, vinalenga kitu kimoja. Na hicho kitu kimoja nashukuru katekisimu imekitaja. Safiri, twende.
Inasema kwenye paragrafu yake ya 4, ulimwengu utafikishwa katika matokeo ya kutisha,
Naam. Twende. Ulimwengu kwanza inafika katika matokeo ya nini?
matokeo ya kutisha.
Matokeo ya kutisha. Twende.
Mamlaka za dunia
Mamlaka za dunia
zikiwa zimeungana ili kupambana na amri za Mungu,
zimeungana kupambana na nini?
na amri za Mungu zitatangaza wazi kwamba watu wote Wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, lazima wakubali na kufuata mapokeo ya kanisa kwa kuishika sabato ya uongo Jumapili.
Twende. Safi. Twende. Safi. Twende. Hata sabato tulisoma iko katika ile Biblia ya Wakatoliki. Ipo ndani na wamekiri hawakatai. Wacha tusome ni dini gani hiyo. Hii ni katekisimu hii. Ni vizuri kusoma ndugu zangu.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki
Ukisoma huwezi changanywa. Mimi sasa hivi nikipatana tu na mtu njiani. Juzi nimepatana wengine wanajadili eti sijui Yesu kanywa pombe. Eti sijui Yesu kaunda pombe Kalvari. Nilishangaa sana. Alafu nashukuru kitu kimoja. Niliwakimbisha wakakosa maandiko, nikarudi tu kuambia ndugu zangu, lazima tuelewe muktadha wa Biblia. Biblia kusema jina mvinyo Yesu aliunda pale, Yesu aliunda juice. Yesu hakuunda nini? Pombe. Haya, tuendelee. Hiyo ni catechism.
inasema katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa 473 inasema wajibu wa kijamii wa Kikristo ni
Safi. Naam. Safi. Twende. Kwanza wajibu wa jamii ya Kikristo ni kufanya nini?
kuheshimu na kuamsha ndani ya
Twende. Na kuamsha ndani ya kila safi.
kila mtu mapendo ya ukweli na
Mapendo ukweli na nini?
mema.
Haya, twende.
Hawana budi kufanya uchaji wa dini
Eti hawana budi kufanya uchaji wa dini na ndio tunaelekea.
moja
Ehe.
ya kweli ulio ndani ya Kanisa Katoliki.
Simamia hapo. Eti ya kweli hiyo ndani ya kanisa gani?
Kanisa Katoliki
Hivi muulize swali, Katoliki wana ukweli lakini?
hakuna hata chembe.
Yao wanakiri na yaani wanakiri na wanakiri kabisa. Na hicho kitabu kikisoma vizuri tu kuna mahali kimelalisa ushoga, lakini nimetumia jina fulani hapo tu hapo hivyo. Hilo tutalisoma siku nyingine. Wacha tusome Biblia yao hii. Hii ni The Catholic. Msione nimebeba, mimi si Mkatoliki bana. Huyu jamaa namkemea. Kwa wenye mtanifuatilia kwa YouTube, inaitwa The Bible and the Bible Only. Mtaona tu hapo nilitoa video kuhusiana na ushoga. Haya, wacha tusome sabato gani ya soa. Soma tu hiyo. Tuende kwenye point direct.
Inasema
Safi.
The Catholic Answer Bible
The Catholic Answer Bible. Twende.
page 1423.
Aha. Na niwakumbushe tu hivi. Tumeelekea mahali wapi? Dini.
Moja.
Haya, tuendelee.
What should we avoid doing on the Sabbath?
Sabbath. Nini? Sabbath.
Nini haifai tufanye siku ya Sabato?
Soma tu kwa Kizungu. Ehe.
On Sundays and other holidays of obligation,
Eti Sabato ambayo ni
Jumapili
unajua, nashukuru kuna mahali wanasema any school boy knows that Sunday is the first day of the.
of the week.
Haya, tuendelee.
On Sundays and other holidays of obligation, the Catechism teaches
Aha. The Catechism teaches, not the Bible. Ah ah. The Catechism teaches hiyo.
Catechism teaches
Yaani ni shetani ako hapo ndani mbadala kabisa.
the faithful
Na kidogo na ukichambua hicho kitabu vizuri isipokuwa makini, nakwambia unasema kitabu kiko safi kabisa. Maana kinapiga ukweli, kinafika mahali kinapiga kona. Na hiyo kona ndio wengi wanakunywa. Yaani shetani anachanganya kweli na uongo.
na uongo.
Shetani hawezi kuja na uongo wote, acha mwambie tu kweli. Shetani lazima atakuja na ukweli kidogo. Sasa ile wakati tu umempatia tu sikio tu hivi, anaanza kuporomosha uongo. Tuendelee.
The Catechism teaches the faithful are to refrain from engaging in work or activities that hinder the worship owed to God, the joy proper to the Lord's Day.
Safi. Lords wanatumiaga Ufunuo 1:10.
The Lord's Day.
Na ukisoma hiyo ni catechism ya maswali na majibu, ukurasa wa 30, 134, ukisema 33, wanakiri kuwa siku ya Bwana ilibadilishwa ikaenda siku gani?
Now,
Siku ya Jumapili. Sasa hapa tunauliza sasa ni siku gani hiyo? Tuendelee. Imeisha?
oh, Catechism hii inamalizia kusema
Yeah. Yes.
the performance of the works of mercy
The performance of the work of the mercy.
And the appropriate relaxation of mind and body.
Hey, hatari sana. Yaani tu relax. Sasa hivi vile naongea kuna kitu kinaitwa Car Free Sunday. Eti car free what?
Sunday.
Car Free Sunday. Juzi Ruto amesema kila mtu atatumia nini? Mtungi wa gas. Yaani nyinyi mkipiga tu macho hivi ni nini kiko mbele? Wewe piga tu macho, nini kiko mbele kinaendelea? Yaani wanasema tunaharibu nini? Tunaharibu mazingira. Na hicho hicho kitabu kinakiri kabisa. Acha niwafungulie kwa haraka hivi kumalizia. Kinakiri kabisa, kikatai. Kinakiri kabisa. Wasomee. Ni heri kunukuu. Kama hapo tunasema.
Inasema page 473,
Naam. Safi.
endapo kwa sababu ya mazingira ya watu fulani,
Sikiza. Endapo kwa sababu ya mazingira ya nini? Haya, tuendelee.
serikali hutambua jumuiya ya kidini moja tu,
Sikiliza. Serikali inatambua jumuiya ya kidini. Nani huyo anaongea hapo? Na tumeona amesema dini ya kweli ni gani?
Kanisa Katoliki.
Ni Katoliki. Wapendwa, fungueni macho. Fungueni macho na mfungue masikio ya kiroho, si hapa. Fungueni masikio ya kiroho. Tuendelee.
Na katika katiba ya nchi
Na katika katiba ya nchi, kwanza soon kuna vuguvugu linaendelea, sijui kama litafaulu ama Mungu atashikilia hewa bila alishikilia BBI. Kenya iko karibu kubadilisha katiba. Sasa sijui ni ukweli, ni vuguvugu tu naona. Sijajua ni kweli kwanza. Sasa kuongea kitu sija confirm. Nataka kuongea kwa kitu chenye confirm. Ehe, tuendelee.
haki ya uhuru wa dini ya raia wote,
Haki ya uhuru wa dini raia, kwa lugha rahisi, hata mashoga wana nini? Sijusi amesimama akasema wote ni watoto wa Mungu. Kwani wale wa Sodoma na Gomora walikuwa watoto wa shetani? Walikuwa watoto wa nani? Yaani alisimama kabisa akasema hata wao wana nini? Hicho hicho kitu Supreme Court ikakuja ikasema pia wenyewe wajisikie kama Wakenya wengi.
Wengine.
Yaani wamenukuu Pope akaleta kwa jinsia gani? Kwa jinsia nyingine. Na watu hamjajua. Wao mimi nasemanga ole. Ehe, tuendelee.
Na jumuiya zote za dini lazima pia
Jumuiya zote za dini lazima pia
itambuliwe na kuheshimiwa.
safi. Jumuiya zote za dini lazima zitambuliwe na kuheshimu. Za kufanya nini? Na kuheshimiwa. 2015 wamefanya mkataba, wamesaini, yani the peace. Viongozi wa kidunia walielekea, sijui ilikuwa South Korea ama ni wapi pale, kulikuwa na wapenda 2015 wakasaini amri moja ambayo mnadanganywa na wanasaini nini? Wanasaini amani. Hakuna siku amani itapatikana kwa dunia. Wacha niwaambie kweli, mpaka Yesu mwenyewe afanye nini? Ndio siku amani itapatikana. Kwa sasa hivi mtu yeyote atakayekwambia eti imani iko, hiyo mwangalie na macho mbili, na ikiwezekana chomoka kama ndege mpya. Soma ya ni Yeremia 23, wachungaji. Yeremia 23.
Yeremia 25
23 anzia 1.
5:1
Safi. 23.
3:1.
Naam.
Ole wao wachungaji
Ole wao wachungaji.
wanaoharibu kondoo za malisho ya Mungu yangu.
Simama kidogo. Kama kuna mchungaji yote atakayenisikiliza na ambii kondoo zake ukweli, sikiliza niwaambie, siku za mwisho na niwaambie hivi, hao ndio wanashika maiki wanahubiri kama mimi hivi, hao ndio watakuwa wa kwanza kuzindiliwa, yaani kwa lugha rahisi, hao ndio watakuwa kunisaidiana, hao ndio watakuwa kunisaidiana. Maana ukweli waliujua, hawakufanya nini? Hawakusema. Ndio maana Biblia inasema ole wao. Na ukisoma Ezekieli 34:2 inasema wanakula kondoo waliofanya nini? Walionona. Kwa lugha rahisi, kama wewe hutoi sadaka nono, wewe hujulikani. Tuendelee na Yeremia.
Inasema
Naam.
wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana.
Twende.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu.
Kwa sababu hiyo twende. Tuendelee.
Inasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza,
Naam. Safi. Kwanza wametawanya na wamefanya nini?
na kuwafukuza,
Sasa utaniuliza swali, wanafukuzwaje? Sema habari Kongo kwingine, ukikosa kitu kidogo jina lako linatolewa wapi? Linatolewa kwa kitabu. Ina maana wewe kanisa ikufanye nini? Ukujui. Church board bana. Hey, wana mambo kweli. Ehe, tuendelee.
wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana.
Safi.
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza.
Sawa sawa. Labda nisome mafungo mawili ndio nimalizie. Niunganishe, nataka kuunganisha ndio nimalizie. Leo hii dunia tunamoishi, watu wengi wamemsahau Mungu kwa kutokujua na wengine kwa kujua. Namaanisha nini? Iweje mchungaji anasimama mbele ya mimbarani anasema tujui Biblia iko aje? Ni swali tu nauliza. Wapo wengi tu. Yaani badala asome chenye kiko ndani ya Biblia anaanza kuleta mapokeo. Hiyo clip nitairuza kwa group. Mtaona matokeo yenye watu na watu wanasema amen. Na watu hapo wametega masikio tu hivi. Kondoo za Mungu ziko tu zimetega masikio tu hivi. Zinalishwa vitu ambavyo vipo dunia hii yenye tunaishi. Yaani ni kuonyesha kuwa utafika wakati watu watakataa manini? Hiyo ni Timotheo wa pili ngapi? 4.
4:2.
Safi, twende.
Katika Timotheo wa pili 4:2 nasema, lihubiri neno,
4:2. Lihubiri neno.
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa,
Ni wakati unaofaa na wakati, yaani kwa lugha rahisi, wakati wote piga nini?
usiokufaa.
Piga injili. Twende.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia, kemea. Hiyo naye Mungu atupatie neema. Tuendelee.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye
Utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye
uzima, ila kwa kuzifuata nia zao
kwa kuzifuata nia zao.
wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Twende. Eti wana masikio ya nini? Leo hii ndio mwambie ti mtu Biblia inasema, anasema ha wewe bwana, acha zako. Mimi nimesoma mpaka theolojia, unaniambia nini? Na labda niwachanue kitu kimoja. Mtu mwenye amesoma mpaka theolojia, huyu ameenda kumkataa Mungu hadharani akimwangalia hivi. Yaani akiona tu anamkataa direct. Kwa sababu mtu wa theolojia ukimsimamisha tu hivi mwambie kuko hivi na hivi, anasema ah. Yaani kuna kiburi namba 1. Namba 2 hapo kuna majivuno. Na yote yametajwa katika Biblia. Sina shaka kwa sababu ametabiriwa. Na kizazi cha leo hii ukijaribu kukiambia tu ukweli tu hivi, wanasema una hukumu. Soma Mwanzo 19:9.
Mwanzo 19:9.
9. Hicho ndio kizazi kinachoishi leo. Ukweli wanasema una hukumu, una hukumu. Walikuwepo katika enzi za Sodoma na Gomora.
Wakasema, ondoka hapa.
Naam. Huyo ni Lutu anamwambia ondoka hapa. Twende.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
Kisha wakanena. Twende. Eti kumbe anataka kufanya nini?
Anataka kuhukumu.
Lutu kuambia ukweli, wanasema anataka kufanya nini?
Kuhukumu.
Kizazi cha leo kuambia jamani hivi na hivi, wanasema anafanya nini? Una hukumu. Hatuna shaka. Walikuwepo, si mara ya kwanza. Na ni wajanja, ukipata mwenye masomo Biblia kidogo anakuambia Mathayo 7:7. Inasema nini? Usihukumu na usije ukafanya nini?
Kuhukumiwe.
Usije ukahukumiwa. Yaani wametumia andika visivyo. Sasa na mimi nawaambianga, je, hii Methali 31:9 mbona inasema hivi? Tuhukumu kulingana na kwa ukweli. Huo ndio ukweli wa maneno. Kipindi chenye kimefika sasa hivi ni tupige injili, tufungashe twende kwa kwetu. Twende vya kwetu. 21:8 Luka
Luka
21:28.
21:28.
Naam.
Luka. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Haya mambo yote tumeyasoma hapa yaanzapo kutokea.
changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Changamkeni. Safi. Ina maana ukombozi wetu umefanya nini?
Umekaribia.
Haya mambo yote kuhusiana na ushoga, sijui hizo dini zote tumesoma, yaani vile zinaendelea tu kukaliwa tu hivi chini zikiundwa, tujue ukombozi wetu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. 19:4 Mathayo.
Kitabu ni Mathayo 19:4
4.
inasema,
Safi. Akajibu akawaambia, naam,
akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke,
yeye aliyewaumba mwanzo mtu mume na mtu.
mme na mtu mke?
Leo hii tunaambiwa mume na mke wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakaoana, si kweli?
Naam,
Mke na mke wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakaoana.
kuoana.
18:22. Walawi. Hilo siliachi, lazima niliseme na lazima ndalikemea.
18
22. Walawi.
inasema hivi,
Safi.
usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke,
Usilale na mwanaume mfano wa kulala na nini?
na mwanamke ni machukizo, ni machukizo.
Safi, twende. Ni machuki. Alafu kuna chukizo lingine watu hawalijui. Na watu wanalifanya na walijui. Lakini kama uko unajua, nenda kabadilike. 22:5 Kumbukumbu la Torati. Na kuna lingine pia ndalitaja.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Safi. Twende. Juzi umeona TD Wilson amevalia nini?
Amevaa sketi.
Anyway, wacha nihitimishe nikisema hivi. Kama kuna kizazi ambacho Mungu amekipea subira ni hiki kizazi chenye tunaishi. Maana kile kizazi kilikuwa kinapewa miaka elfu ngapi? 2000. Cha kwetu kimepewa miaka mingapi? Lakini Mungu mwenyewe anasema kimezidi. Warumi 9:8.
Warumi 9:8 inasema
Safi. Samani. Warumi 9:27.
9:27, Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema,
Twende kuteremka chini. Israeli ni watu wale wenye tunaona mimi na wewe. Wenye wamemkubali nani? Wenye wamemkubali Mungu. Twende.
hesabu ya wana wa Israeli
Hesabu ya wana wa Israeli
ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari,
ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari.
ni mabaki yao tu watakaookolewa,
Twende. Eti ni mabaki yao tu watakayofanya nini?
watakaookolewa.
Haya, songe chini.
Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata.
Safi. Hapa ndo nimemwelewa Yesu wakati anasema kama siku hizo singalifanya nini?
Azingefupishwa moja.
Asingeokoka hata. Na hapo tena naelewa Danieli 12 mstari wa kwanza. Haya, usisome, utasomea kwa muda wao. Twende.
Naendelea kusema tena, kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao,
Safi. Twende. Kama Bwana Yesu asingalituachia nini?
uzao
Ina maana hata sasa hivi kuna uzao ambao unakemea dhambi kwa jina.
kwa jina, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora.
Haya, twende. Tungelikuwa kama Sodoma na wacha tumfuate Isaya, Isaya 1:9.
Isaya 1:9 inasema, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana
Safi. Naam. Ni machache tena ni ina maana siwe ni machache tena, ni wachache tena sana.
sana, si wengi sana,
Kwa lugha rahisi, sio wote wanaosema Bwana Bwana watafanya nini? Watakaourithi ufalme wa mbinguni.
watakaorithi ufalme wa mbinguni.
Na si wote wanaongea makrusedi pale nje wanaongea ukweli. Mabaki yaliyobaki ni machache sana. Kama haujajua kuidentify ukweli na uongo, utakuwa katika taabu yako. Malizia andiko.
Inasema
Naam.
kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
Na Bwana wabariki sana.
Amina.
Tusije tukawa kama Sodoma na tumfuate nani?
Na Gomora. Kristo.
Tusifuate dunia.
2013.